Katika mwendelezo wa tafsiri ya dhana ya uongozi wa kiroho, kama nilivyosema, uongozi wa kiroho ni uwezo wa kiroho wa kuwahamisha watu mahali walipo na kuwafikisha pale Mungu anapotaka. Mungu anataka kuweke sehemu ili uonyeshe namna alivyokubebesha mamlaka, kuwahamisha wale watu mahali walipo, kwaya ulivyoikuta, kanisa ulivyolikuta, idara ulivyoikuta, uifikishe mahali ambapo Mungu anataka. Kwa ni uwezo wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Unapomwona kiongozi amefeli eneo fulani, maana yake nguvu zake za kiroho ni chache. Roho ya uongozi, kuna maeneo kama manne ambayo nataka niyaelezee. Jambo la kwanza, aina ya kiongozi ni zao la aina ya roho iliyo ndani yake. Mungu anapokuchagua kama ni Mungu, ni lazima akuchague kama kiongozi, akupeleke kwenye kiwanda cha matengenezo ili uweze kutoka kama product, kama zao la kiongozi. Galatia sura ile ya 5 na ule mstari wa 22 anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Aina ya kiongozi wa kiroho hutokana na aina ya roho kama zao. Maana yake ni kwamba wote viongozi wa imani wanaitwa viongozi wa kiroho. Swali ni kwamba ameitwa na Mungu aliye juu ama la? Utajuaje? Lazima afahamike. Aina ya kiongozi ni zao la aina ya roho iliyoko ndani. Anaweza kawa kiongozi wa kiroho kwa maana ya roho chafu. Utamjuaje kuwa huyu ni kiongozi wa kiroho? Ni kuangalia matunda ya roho iliyomzaa yanavyodhihirika ndani yake. Mfano, unapokuta kiongozi mtu mwenye fitna sana, mwenye chuki sana, mwenye maneno ya chini chini sana, ni mtu mbea sana, ni mchongezi, ni mtu ambaye kama hayuko pamoja na ninyi, mnapoketi kujadili jambo kwenye baraza, analibeba lizima lizima, anaenda kulifanya kuwa sehemu ya mazungumzo. Maana yake ni kwamba anaweza kawa yeye anafikiri kiongozi wa kiroho kwa maana Roho Mtakatifu, lakini kwa udhibitisho huo inamaanisha kiwanda kilichomtengeneza ni kiwanda cha kuzimu. Namba 2, roho ya uongozi. Roho ya uongozi, aina ya maisha ya kiongozi hutegemea na aina ya roho iliyo ndani yake. Unaweza ukawa unaiga maisha fulani ubadilike. Unatumia nguvu nyingi sana kuiga maisha ambayo unatakiwa uwe mfano, lakini yale maisha unashangaa yanafeli. Ndio maana unaowaongoza hawaelewi kama wewe ni kiongozi. Kwa nini? Maisha unayoishi yanatafsiri aina ya roho iliyo ndani yako. Hata kama utalazimisha kuonekana mtakatifu, kama ndani yako iko roho nyingine, unashangaa, unalalamika, unasema vibaya sana, lakini ukweli ni kwamba wewe ni mwizi na unaiba. Lakini ukija huku mbele ya uongozi wenzako unasema ni majaribu, naonewa. Roho ndiyo inayozaa maisha. Ndio maana unajitahidi sana kuwa kwenye nafasi ulionayo, na watu wanakuona unawajibika vizuri sana. Maisha yako hayawi mfano wa kuigwa. Ndio maana, kwa nini hayawi mfano wa kuigwa? Aina ya roho iliyo ndani yako inatengeneza maisha yasiyoendana na watu unaowaongoza na kula ambako Kristo anakotaka wafike. Maisha yako unajaribu kusogea mbele za Bwana, kulalamika sana, lakini hujajua ni roho gani na kufairisha ndani. Unaweza kuwa una maisha ya ajabu sana, maisha ya chuki, maisha ya fitina, maisha ya wivu, maisha ya uvivu. Kuna wengine viongozi wana roho za uvivu. Ni wavivu kuomba, moja; ni wavivu kufanya kazi, mbili; ni wavivu kufikiri, tatu; ni wavivu kuamua, nne; ni wavivu kukumbuka. Maisha ulionayo hayaendani kabisa na Mungu aliyekuita kwa nafasi ambayo amekuweka.
Na ahadi zake hazitokei. Na kwa lugha nyepesi, kiongozi lazima ukague aina gani ya roho iliyo ndani yako. Kuna maisha ambayo unayaishi sio ya kusudio la Bwana, aidha yako chini kabisa, ama ni umaskini kabisa, ama ni maisha ya kukataliwa kila eneo, ama ni maisha ambayo hauwi mfano. Umeonywa mno, lakini kiongozi haujabadilika. Kipengele cha tatu tunazungumza roho ya kiongozi, kinasema hivi: aina ya maamuzi ya kiongozi hutegemea na aina ya roho iliyo ndani yake. Maamuzi ya kiongozi hutegemea na aina ya roho iliyo ndani yake. Kiongozi ambaye ana Roho Mtakatifu sawa sawa na anamuelewa vizuri, unaweza ukakuta maamuzi yake ni maamuzi magumu sana ya kuleta maendeleo makubwa kwenye kanisa. Unaweza ukawa ni mwenyekiti kwenye eneo fulani, unashangaa unapoleta maamuzi makubwa ya maendeleo makubwa kwenye kikundi, kwenye kanisa, unapingwa na viongozi wote. Halafu yale maamuzi ya kawaida, sisi kama viongozi tunatakiwa tushiriki kwenye harusi ya Jumamosi, tumejipangaje? 20,000 20,000. Wewe unakuja na wazo, sisi kama viongozi kwa ajili ya kanisa hili tunajipangaje kwa ajili ya kanisa hili? Tuanzishe mradi wa kufyatua tofali za bloko. Watu wote mikono juu, wanaanza kutoa mawazo sasa. Ehe, wewe unasemaje? Sisi habari ya matofali haiwezekani. Kwanza hakuna mtu wa kusimamia, halafu hela zitaliwa. Unajua nyinyi viongozi mko busy sana, nani atajitoa hapa aweze kusimamia? Au wewe mchungaji ndio utasimama? Kama utasimama tukuchangie. Mchungaji unaanza kupingwa, mwenyekiti unaanza kupingwa, mwisho wa siku mnaambulia kuchanga 20,000 20,000 kwa ajili ya harusi. Zile 20 20 baada ya kuchanga mkatoe mfuko wa simenti, mfanye maendeleo. Maamuzi magumu yanapingwa kuanzia chini ili idara ibaki pale pale palilipo. Hata kwenye familia vile vile, unapokuta familia haitembei, baba amesharidhika na mazingira, maana yake ndani yake ili yatokee mabadiliko kwenye familia inahitajika roho nyingine imsaidie kwenye maamuzi, maana kwenye akili ya kawaida ameshagonga ukuta. Inaweza kuwa ndoa ya kuridhika kabisa na mazingira. Ndio maana unapofuatilia unaona kwenye kitabu cha Hesabu sura ya 14 ule mstari wa 24, unaona wale waamuzi walipoenda kuipeleleza ile nchi ya Kanaani kwenye siku kadhaa, ndani ya wale waamuzi walipofika Kanaani wakaiona Kanaani, wakakuta maadui Kanaani, wakawakuta Wanefili, watu ambao ni magiant wakubwa warefu. Wale wapelelezi walikuwa wanazunguka wanatetemeka. Kwanza walikuwa wanafikiria pengine kufa, kwamba tutatoka salama. Walikuwa wanatetemeka, walikuwa wanatetemeka, walikuwa wanaogopa. Lakini pia alikuwemo Joshua na Caleb, nao pia wakaangalia, waliporudisha taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Wale idadi ya viongozi wengi waliochaguliwa kulingana na idadi ya makabila ya Israeli wanasema ni kweli tumefika Kanaani. Umeikutaje Kanaani? Tumefika Kanaani, cha ajabu kabisa tumejiona sisi kama panzi wadogo sana. Maana yake nini? Jiandaeni kwenda kutafunwa. Kuna haja ya kuchagua akida atakayepambana na Musa. Wazo la kuendelea na safari lifie hapa. Kilichotokea ni kitu gani? Baada ya taarifa zile, Mungu alikasirika. Waisraeli walikata tamaa. Walipokata tamaa, Mungu aliposhuka, hawa waliotoa taarifa walikufa. Alinyanyuka Joshua kwa ujasiri akasema hivi, wale watu tuliowaona kule ni watu wadogo sana. Kwa nini? Ni kweli tumewaona kama wanavyosimuliwa, lakini tunapowalinganisha na Mungu wetu aliyetutoa Misri ni mkuu kuliko wao. Ile Hesabu sura ya 14 mstari wa 24, Biblia inasema hivi, Mungu aliposhuka alizungumza, alisemaje? Kwa kuwa Joshua na Caleb wana roho nyingine, hao ndio watalibeba kundi hili kuendelea na Musa mpaka lifike. Lakini wale wengine ambao walikuwa na roho nyingine na maamuzi yao yalitokana na roho nyingine, kwa jinsi ile ile walikufa kabla ya pigo la Bwana. Pointi ya 4 inayoonyesha roho ya uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Aina ya mazao ya kiongozi ama ya uongozi kutokana na aina ya roho iliyo ndani ya kiongozi. Yesu Hakusimiki kwenye nafasi ile kama fahari, anakusimika kwenye nafasi ile ili umtengenezee faida. Faida za uongozi wa kiroho hutegemea na aina ya roho iliyo ndani ya kiongozi. Baadhi ya viongozi wanapowekwa kwenye nafasi fulani na Bwana hawatengenezi faida kwenye nafasi zile, isipokuwa wanaongeza hasara. Na ndio maana asilimia kubwa sana ukifuatilia zao la uongozi wake halipo, ila kuna hasara zilizoongezeka. Kwa nini faida hazitokei kulingana na nafasi ulionayo? Kwa nini kwenye nafasi ulionayo hautengenezi faida? Ni kwa sababu aina ya roho iliyo ndani yako haitokani na ufalme unaotumikia. Wewe ni kiongozi, una roho ya wizi. Mahala popote utakaposimikwa utatengeneza hasara. Ndio maana muulize Yuda Iskariote. Yuda Iskariote aliposimikwa, maisha yake yote yalikuwa ni ya kutafuta hela. Ndio maana hata ile sadaka ya mwisho iliyotolewa ya marashi ya dinari karibia 300 ilipotolewa, unamwona Yuda Iskariote analalamika. Anasemaje? Sadaka hii inayomwagwa kwenye miguu ya Yesu haitakiwi mwagwe, inatakiwa iletwe kwangu mimi muhasibu.
Unaona waziwazi Yuda Iskariote anapambana na Mariamu katika ile Yohana sura 12 ule mstari wa kwanza hadi ule wa 8.